Au mwanaume ukizitumia kwa mtoto wa kike atawahi kufika kileleni. Staili ya kwanza tunaongelea staili ya chuma mboga. Staili ngumu sana kwa wanawake wengi, lakini hii staili ukipata mwanaume ambaye unaweza kuitumia vizuri, ni kwamba chuma mboga ni staili ambayo mwanamke anainama, wewe unaingia kwa nyuma. Hii staili ni staili nzuri sana kwa sababu kwanza inasogeza, tuseme inasogeza kizazi karibu, au unasogeza jibox. Jibox ni sehemu ambayo mwanamke akiguswa ndo anasikia raha, ndo sehemu ambayo mwanamke anapata raha zaidi anapokuwa kwenye tendo la ndoa. Kwa hiyo utakavyokuwa umemuinamisha, unamsaidia yeye kuisogeza ile jibox yake vizuri. Staili yetu ya pili ambayo wanawake wengi wanaipenda sana ni staili ya wenyewe wanasema kukaa juu, kukalia mwichi. Wanaita hivyo watoto wa mjini, kukalia mwichi. Staili ya kukalia mwichi, kila mwanamke anaipenda kwa sababu ndio staili ambayo inasaidia mtoto wa kike aweze kusema kuonyesha ufundi wake zaidi, kwa sababu hii staili kwanza inamfanya mtoto wa kike aonekane anaweza kuzungusha kiuno chake vizuri, lakini vile vile inamfanya mtoto wa kike ajikadirie wapi mwichi wake unaweza kugota, naelewa. Lakini tatu, mtoto wa kike pale ndo anapoenda kuona utamu wa mwichi, kwa sababu anakuwa kwanza ameukalia, yeye ndo mtwangaji mkubwa. Kwa hiyo kama yeye ndo anayetwanga, yeye ndo anajikadiria, yeye ndo anaona hapa hapa nikipeleka pako sawa, hapo hapako sawa. Kwa hiyo hii staili wanawake wengi sana wanaipenda. Kwa hiyo mwanaume, ipe sana nafasi unapofanya mapenzi na mtoto wa kike hii staili, kwa sababu ndio staili ambayo watoto wa kike tunaipenda, staili ambayo inatufikisha haraka kileleni, lakini staili ambayo inafanya tuonekane mafundi, tuonyeshe ufundi, sababu nitakavyokuwa tu nimetulia, umeniweka chini, sio umenipeleka wapi, mimi nitakuwa sijakuonyesha.